Mambo ya disiko zako zote, ubovu wako wote, sita kumbuka. Amefuta. Kama amefuta, amekusamehe, basi ni kuonyesha kwamba umerehemiwa, umesamehewa sawa sawa. Kaa miguuni mwa Mungu, toa maisha yako kwamba liwalo na liwe, kazi rudi nyuma kwanza, Yesu tangulia mbele. Ukinitishia kuacha huduma, mimi nafikiri natishika. Si utashughulika na mwenyewe. Eh? Unanitishia kuja umechelewa, mimi nafikiri natishika. Si utashughulika na yeye mwenyewe. Mimi natuangalia patano letu saa ngapi? 2:30 mpaka 3 na ngapi? Tunaingia mzigoni. Sasa wewe changanya madesa utajiji mwenyewe. Ila cha moto takiwa. Cha moto takiwa. Kwa makini, rekebisha. Amesema nini?
Fahamu.
Anasema na wewe Daniel akiwa amepiga nini? Na wewe utajiriwa. Tutakujia. Tutakuja kwako. Na wewe. Akaweka koma pale, si ndio? Na wewe ikapigwa biti, alafu akatazamana. Unaweza kutazama uso wa Mungu. Utajiriwa. Sasa kama Mungu atakuja wakati umeshaenda mchepuko, atakuacha salama. Anakwambia mambo yote ya kwanza mimi nimeshakubali. Mimi nimekubali. Nimeshasahau, futa. Yamekuwa mambo. Mwingine akalipuka. Roho Mtakatifu akasema, tazama ya kale, tazama yamekuwa. Kwa jeuri, viburi, dharau, amefuta, amekubali. Amekubali, wacha tu, nachotaka kusudi langu wewe ndio nimekuteua uende. Akiamua unaweza kwenda bila mguu na utalitimiza kusudi lake. Unaweza kwenda bila mkono, lakini lazima hakikisha umetimiza kusudi lake. Hakikisha umetimiza. Kila mmoja kwenye pati, kila mmoja kwenye eneo lako.
Amen.
Kwa nini umeadhibiwa? Kwa nini ukubali kuadhibiwa? Tuombe. Malizia.
19. Nami nitafurahia Yerusalemu.
Anasema utanifanya ukitenda sawasawa nipate kukufurahia.
Nami nitafurahia Yerusalemu.
Unaponiimbia nafurahia, unaponihudumia nafurahia, unapohubiri nafurahia. Nitakufurahia Yerusalemu.
Nitawaonea shangwe watu wangu.
Tena
Nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia, ya kulia, ya kulia, ya kulia
sauti ya uchungu, ya maombolezo, ya huzuni, ya kukata tamaa Haleluya.
haitasikiwa ndani.
Baba, katika jina la Yesu, roho za uchungu kuanzia leo zikapotelee mbali.
Katika jina.
Pokea furaha kwa jina la Yesu. Bwana akupe furaha.